Ali bila kupepesa ulimi akizungumzia kwa kina kabisa harakati hizi tunazozifanya, japo sisi wenyewe tunaonekana kama tumeshazizoea vile, tumeshazizoea zoea, na hii ni maumbile ya binadamu. Kitu kikidumu muda mrefu kinafika mahali kinakuwa kama vile tushazoea, nishawekeza bana, inshallah siku yote tu tumeshaanza kuzoea zoea kiasi kwamba mambo hayapo kama wanavyofikiria wao. Yaani watu wa nje ya Shinyanga wanatufikiria vikubwa sana kuliko tunavyojifikiria sisi. Na haya mambo ni tabia. Hata wale Bani Israeli wale walikuwa wanaitwa manna na salwa, chakula kizuri kutoka peponi, lakini fika mahala wakatamani maharage, wakaambia basi nendeni Misri, ihbitu Misra, nendeni Misri huko mkalime maharage, mamboga mboga, maspinachi huko mkale. Walikuwa wanakula chakula kizuri, wakafika mahala kila siku tu maana na salwa tu, natamani nini? Dengu, maharage, nini, nendeni huko mkalime. Na sisi ndio hivyo hivyo, tumeshazoea hii hali kiasi kwamba imeshakuwa kama vile mazoea, tunashuka tunashuka tunashuka. Sasa tunafikiria sisi sivyo. Kwa hii juhudi, kwa kuwa ilianza kwa ikhlas, hakuna mtu anayefanya hapa kwa ajili ya kutafuta sifa. Kama ni kutafuta sifa, basi ingekuwa kila siku vyombo vya habari vinakuja hapa kuonyesha harakati tulizozifanya, lakini tunafanya ibtighaa mardatillah. Kama ni chombo cha habari, ni hizi simu zetu kwa ajili ya kufahamishana kilichopatikana na harakati zilizofanyika. Basi hakuna mtu anayefanya hii kwa ajili ya kutafuta sifa, hilo mliondoe. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analipa sasa kwa zile juhudi zenu mnazozifanya za kuitikia jambo hili lililoletwa na viongozi wenu. Mwenyezi Mungu sasa anafanya miujiza yake. Kwanza Mufti alitupongeza, nadhani Sheikh atalizungumza, na kuwaomba viongozi wa BAKWATA ngazi za mikoa waige jambo hili ambalo linafanywa na mtaa tu, katika mitaa iliyopo mingi sana katika nchi hii, waige hilo. La kwanza, kwamba ni jambo la kheri, baki kiongozi wetu ameliona ni jambo la kuigwa. La pili, kupitia harakati hizi hizi viongozi wetu hawa Mwenyezi Mungu amewapa nafasi zingine, wameongezewa majukumu mengine kwa kutokana na harakati hizi, wameongezewa majukumu mengine ya kufanya. Tunaanza na shekhe wetu Sheikh Balusa Hamisi, Mwenyezi Mungu amuhifadhi. Siku ile mlishuhudia aliteuliwa kuwa mwenyekiti wa shirikisho la wasoma maulidi Tanzania wa mkoa, cheo ambacho kwa mara ya kwanza, maana tangu shirikisho hili limeanza tulikuwa na mwenyekiti tu wa shirikisho wa taifa. Viongozi wa mikoa walikuwa hawajaanza kuteuliwa hata kama katiba inaruhusu, lakini mwenyekiti wa taifa alikuwa hajawahi kuteua kiongozi wa ngazi ya mkoa, ila alimuona Sheikh Balilusa kwa sasa anafaa kuanza naye kuwa mwenyekiti wa SHIWAMAT ngazi ya mkoa. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya juhudi anazozifanya katika kuleta maendeleo ya dini. Cheo cha kwanza hicho. Cheo cha pili, baada ya wiki moja tu baada ya maulidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na mufti kuombea dua eneo lile na kuombea dua viongozi wa mtaa huu, wiki iliyofuata, kwa maana kwamba ilikuwa ni tarehe 9, si ilikuwa juma ngapi ile tarehe 9? Maulidi tumefanya tarehe 5, siku 4 baada ya shekhe kuteuliwa kuwa mwenyekiti wa SHIWAMAT mkoa, akateuliwa tena katika ukumbi wa ofisi ya mkoa kuwa mwenyekiti wa kamati ya amani ya viongozi wa dini wa mkoa wa Shinyanga, inajumuisha viongozi wa Kiislamu wa taasisi zote pamoja na viongozi wa Kikristo. Yeye ndio mwenyekiti wao wa kamati ya amani ya viongozi wa dini. Kateuliwa baada ya kuundwa kamati ya watu 10. Sisi wote tulikuwa kwenye huo mkutano. Baada ya kuundwa kamati ya viongozi 10, ikiwemo BAKWATA, ikiwemo SHIWAMAT, ikiwemo JUKSUTA, ikiwemo Istiqama, ikiwemo na Kadiria, zilikuwa taasisi kama 6 mpaka na wenzetu wa bodi Muhumbu pale Islamic. 7, taasisi 7 za Kiislamu, na wenzetu wana taasisi nyingi kuliko taasisi. Kwa pamoja Wakateuliwa wajumbe watano kutoka upande wa Waislamu na wajumbe watano kutoka upande wa Wakristo. Ikawa kamati tayari ya amani moja hiyo. Tukawaachia wenyewe wakakaa kikao chao cha kuteua mwenyekiti na mwenyekiti mwenza na katibu na katibu mwenza. Kwa hiyo mwenyekiti wao aliteuliwa Sheikh Balusa Ibn Khamis, ndio mwenyekiti wa mkoa. Alafu mwenyekiti mwenza ni yule Askofu Matuta, kama mlimuona kwenye hauli ya Mufti pale na kwenye maulidi yetu alikuja. Tena uzuri wa bahati ni marafiki bana. Akawa mwenyekiti mwenza wa Sheikh Balusa bin Khamis. Alafu katibu wa mkoa ametoka upande wa wenzetu kule wa Kristo, lakini katibu mwenza ni Sheikh Alfani bin Ali. Haya, jana tulikuwa Mwanza kwenye maulidi ya Jukusuta. Kutokana na harakati hizo hizo, Sheikh Msafiri Kitumbo kachaguliwa kuwa mwenyekiti wa mkoa wa Jukusuta. Jukusuta ni jumuiya ya kuendeleza Qur'ani na Sunna nchini Tanzania. Makao yake makuu yapo Mwanza. Kwa hiyo Sheikh Msafiri Kitumbo kama mwenyekiti wa mkoa wa Jukusuta, na itafanyika kongamano hapa, atakuja mwenyekiti wa taifa kuja kumtangaza rasmi kuwa mwenyekiti wa taifa, mwenyekiti wa mkoa wa jumuiya ya kuendeleza Qur'ani na Sunna Tanzania. Haya, kwenye Shiwa Mati hiyo, katibu wa mkoa wa Shiwa Mati ni Sheikh Alfani bin Ali.
Takbir.
Na huyu ndo katibu wa mkoa wa Jukusuta, katibu wa Sheikh Msafiri. Kwa hiyo vyeo vimeisha hapo. Kama kuna taasisi nyingine itakayokuja, watu bado wapo. Haya, katika wajumbe wa kamati ya amani ya mkoa, Sheikh Mazrui ni mjumbe wa kamati ya amani ya mkoa wa viongozi wa dini.
Takbir.
Kwa hiyo jamani, kwa haraka haraka ndio vyeo ambavyo tayari katika hii wiki moja tu huu mtaa wa Mufti Simba tayari vipo hapo. Kwa hiyo tuombeni dua kwa Mwenyezi Mungu ajalie sasa kwa nafasi hizi viongozi wetu wafanye kazi ya dini. Jana tulipokuwa Mwanza waliomba ardhi pale mbele ya mkuu wa wilaya na mkurugenzi wa jiji. Yule mwenyekiti wetu wa taifa aliomba tupatiwe ardhi Shiwa Mati ijengwe makao makuu pale Mwanza ya kisasa na miradi ya maendeleo pale Mwanza. Na yakini kwamba kwa viongozi wa serikali watatoa ardhi wakati wote. Basi na sisi hapa kupitia Shiwa Mati na Jukusuta ni mapacha, tukishirikiana na mtaa wetu BAKWATA ni mlezi, tukishirikiana na mtaa wetu, kwa kuwa shekhe ndio mwenyewe shekhe wa mtaa, yeye mwenyewe ndio mwenyekiti wa amani wa mkoa, yeye mwenyewe ndio mwenyekiti wa Shiwa Mati, na Shekhe Msafiri mwenyekiti wa Jukusuta mkoa. Hawa wawili hawa wakipita mbele, mimi naamini na sisi tutapata ardhi kubwa na tutafanya mambo makubwa. Tuombee dua kwa Mwenyezi Mungu, maana nafasi nazo huwa zinabana. Ukiwa nafasi ya chini unashindwa hata kuenda hata Kahama, unaambia wewe wa mtaa Mufti Simba ishia hapo na tena mtaani kwako. Lakini kwa nafasi hizi wana nafasi ya kwenda Kahama, wana nafasi ya kwenda Ushiro, nani Kishapu, kwa nafasi zao na kwenda kufanya harakati bila mtu yote kufanya nini? Kuwazia wewe, mbona wa msikitini kule Muumini Mwasele unakuja kutuletea amri amri huku tena? Hapana, hizi ni taasisi zimesajiliwa, lakini ni taasisi ambazo zinafanya kazi chini ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Ndio maana hata mwenyekiti wa Jukusuta Taifa Sheikh Hassan Kabeke ni mjumbe wa halmashauri kuu BAKWATA Taifa, lakini huyo huyo ni mwenyekiti wa Jukusuta. Hizi ni jumuiya, sio taasisi, ni jumuiya ambazo zipo chini ya taa ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Sasa kwa kushirikiana na BAKWATA na shekhe wetu wa mtaa ndio shekhe wa mtaa huu au kata hii, kwa pamoja sasa ina maana nguvu imeongezeka ya kufanya kazi za dini kwa kifua kipana bila kikwazo chochote. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape nguvu na ari, na sisi tuwape ushirikiano. Tusirudi nyuma. Tusirudi nyuma. Sisi ni watu wa maneno, turudi tubadilike tu watu wa vitendo. Wakisema imepatikana ardhi ekari 50 zinahitajika milioni 3, basi milioni 3 zitoke. So tutaweza kweli? Zitoke, si ndio tunataka maendeleo. Hata hapa hapa ardhi tunazo, misikiti yetu na ardhi kubwa tu. Tukisema hapa tunataka tuwekeze jambo hapa la Shiwa Mati la Jukusuta la mtaa, basi tunawekeza hapa. Ardhi tunazo hapa, Nurul Huda kuna ardhi, Madina kuna ardhi. Msikiti ambao una ardhi hapa ni msikiti wetu wa Mufti Simba ndio umeshajaa, lakini misikiti mingine nafasi bado zipo.
Za kufanya mambo. Kwa hiyo tushirikiane kwa pamoja, tuwaunge mkono viongozi wetu ili kazi hizi ziende kwa kasi kubwa kama walivyotuamini viongozi wetu na waumini inshallah. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.